Sana ndani serikalini hadi kule mashinani, tawahida chakule futa chozi kwa makini, dunia tambara bovu, wachache binadamu wengi walimwengu maovu mgongoni.
Kaka, shida ni nini? Maana sijawahi kukuona katika hali hii. Nini kinachokusumbua?
Najma, huwezi amini, mjomba ndiye anahusika katika kifo cha wazazi wetu.
Wasemaje? Kaka, wacha kumdhania mjomba. Mbona mjomba anatupenda sana? Hapana, hiyo hainiingia akilini kabisa.
Kwa hiyo dada, nachokwambia ukiamini, subiri nikuoneshe nitachokifanya.
Kasim, Kasim, shauri yako, nitamwambia mjomba.
Jinai jinai, kwa nini nini? Ona mateso wa mnyonge mnyongeni, jinai imekithiri sana ndani serikalini hadi kule mashinani.
Ah, dadangu mimi mambo. Oya sisteli, vipi? Mbona kinyonge?
Kaka, kama kusema ndo huko, mi nimechoka.
Sisteli, mbona unasema hivyo? Na mbona ughairi masomo na wakati mimi ndio nalipa karo? Kusema ukweli, siwezi kubaliana na hilo kabisa, siwezi.
Lakini kaka, bado hujalipa karo ya miaka 2.
Sawa, hiyo naelewa, nang'ang'ana sana na pia kuna mchakato nafuatilia. Ukitiki tu mambo yote yatakuwa sawa. Sawa sisteli.
Sawa kaka, mi nakutakia mafanikio mema.
Basi sawa, hata nikuache kidogo.
Jinai jinai, kwa nini nini? Ona mateso wa mnyonge mnyongeni, jinai imekithiri sana ndani serikalini hadi kule mashinani.
Panjo,
Niambie.
unaonaje haya makazi yangu mapya?
Naona yanapendeza yenyewe.
Sasa unavyoona haya makazi saa hii yapo chini ya umiliki wangu.
Ah, kumbe unaniacha nikichonga bezi peke yangu, kumbe hapa hivi ni kama uko peponi tu.
Yeah.
Unakaa unastarehe peke yako huku uniambie. Na unaniacha bezi nachonga peke yangu, na hapa uko kama peponi. Nimeweka vijiti viwili, naona kinashika.
Yeah. Sasa kuna mchongo ukitiki tu pale Mbezi, kila mtu jaba la 200.
Ah, walahi kaka.
Eh.
Sasa waonaje? Nina mpango.
Niambie.
Nataka ili jengo tulivunje, tujenge gorofa. Ili kama nachonga niko huko juu 5 floor, niangalie wanangu kina Halima, kina Saidi, nikiwasalimia mambo.
Panjo, tulia. Katika benki ya hawa jumba zangu kuna shilingi milioni 25. Nataka niwachue, wakishajichanganya tu waweke sign. Panjo, tumeshaomoka.
25?
Eh.
Ah, hapo sasa, hapo umesema hapo.
Sasa wewe tulia hivyo hivyo.
Wewe vipi? Kwani huoni kama niko na mgeni hapa? Hebu msalimie haraka. Bera dhuli wewe.
Sina haja na salamu, wala kilichonileta hapa sio salamu. Nataka kujua chanzo cha kifo cha wazazi wangu ni nini?
Wewe vipi? Ati nyinyi kama unataka kujua, nenda makaburini ukawaulize.
Mjomba, sichekeshi. Nauliza kwa mara ya pili, kifo cha wazazi wangu kilitokeaje?
Umetumwa? Umetumwa? Sikiza Kasim, sitaki nikupige kozi moja mbele ya mgeni. Toka nje, kafanye kazi zako.
Kama majini vile, yaani ningewapata. Cha kwanza niende kwa kaka.
Jinai jinai, kwa nini nini? Ona mateso wa mnyonge mnyongeni. Jinai imekithiri sana ndani, serikalini hadi kule mashinani. Kawaida chakule futa chozi kwa makini. Dunia tambara bovu, wachase binadamu wengi, walimwengu maovu mgongoni. Ubakaji ndo umezidi walai, haki haipo tena masikini. Mjomba mjombe zikatutupa.
Kama nilivyoagizwa niwaite na niwalete, na kwa kuwa mmewasili, juzi hapa kuna tukio lilitokea hapa. Mwenyewe nilikuwa taksini mwenyewe shavu, jicho nyanya. Mara ghafla akatokea mjomba. Unajua alikuwa na nini kwenye mkono? Alikuwa na bonge la jiwe. Kwani dakika ni mbili kampiga mjombake bonge la jiwe. Sasa mjombake uso uko achekesha. Ngoja mtamuona.
Panju.
Mtamuona. Mjomba Dula kashafika ndio huyo.
Panju, unaongea sana. Vijana, karibuni.
Kwanza sitaki niongee sana, nahitaji muda wa kupumzika. Badi, nataka niwapee kazi wewe na wenzako, mkamtafute Kasim popote pale mtakapompata. Nataka mumuue.
Kwanza hiyo kazi naipenda sana. Sinikuwa tu hiyo kitu rahisi kwangu. Au semaje Badi?
Ndio hivyo mwanangu.
Na kuahidi tu hiyo kazi yako tutafanya kwa usawa na umakini na wakati wake. Lakini ile mkuu.
Kuhusu maokoto, hata msijali. Mkishafanikisha hiyo kazi niliyowapa, mtawalipa mara mbili.
Sasa hapo umeongea mkuu. Kwa hiyo basi tuachie sisi hiyo kazi.
Safi sana. Mimi napenda utendakazi wenu. Nini?
Sasa vipi? Saina maongova kibao. Nasemaje nichekia hata kama jaba la 200 leo.
Nenda pale kwa Baite akupe, mwambie mimi nitakuja kulipa.
Ah, kweli? Umeniokolea sana leo.
Sawa sawa kijana.
Mambo mengine ananiuzi sana.
Ah, we mlevi, umefika saa ngapi hapa?
Yaani mimi.
Wewe nini? Mbona sikuelewi? Wewe una nini?
Unaona haya maji? Maji tena. Unaona hii rangi? Hii rangi.
Rangi ina nini kaka? Mbona sikuelewi mlevi? Mbona sikuelewi leo mlevi, umejipiga rangi. Leo na lipi? Leta la kusema basi. Nakusikiza.
Hii si rangi. Hili ni teke, asiteke. Hili ni kofi. Kofi, kofi.
Na nini babu? Mbona sikuelewi? Eh? Hebu niambie kimetokea nini kwani?
Mimi nilikuwa namnyemelea dadako. Nimemuona na jamaa mwingine hivi sikuelewa. Nilipofika kwa kona kuchungulia tu hivi nikashangaa, pwa! Kofi. Sikuelewa chochote baada hapo, lakini tu ni dadako.
Unasemaje mwanangu? Mbona unapenda sana kumfuatilia Sisteli? Sisteli ana nini mwanangu? Mbona unanitafutia balaa? Sisteli si uko ndani hapo ametulia zake. Unasemaje mwanangu wewe? Unasemaje? Au unanitafutia balaa wewe? Nitakushanda, nitakushanda. Kwa bwana.
Ah, niache bana, mimi naenda zangu.
Watu wengine sijui wakoje. Lione basi.
Jinai jinai, kwa nini nini? Ona mateso wa mnyonge mnyongeni. Jinai imekithiri sana ndani, serikalini hadi Mashinani,